Choma, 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 njoo, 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 njoo. Inachoma moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yeye aliyefukiwa, yeye aliyefukiwa, yeye aliyefukiwa, roho iliyofukiwa, roho iliyofukiwa.
Ninawashukuru wale ambao ni kikosi cha mavuno, na wiki hii kwa maana ya jana tumeanza kazi hiyo. Mungu awabariki sana. Yako makundi 6 yaliyowekwa ya watu 8 na yameandikwa, yako kwenye ubao pale, na tarehe za kwenda shambani nyumba kwa nyumba zimeandikwa. Wiki ijayo hii tarehe 23 tutakwenda wote kwa pamoja, tukisha jifunza namna ya kuwaleta watu kwa Yesu mchana kabla ya kumaliza semina, ama tukishamaliza mafundisho ya ndani tutatoka alafu turudi. Kwa hivi makundi yataendelea Jumamosi ile nyingine ya tarehe 30, na kiongozi wetu wa Injili mzee wa kanisa Mwinjilisti Fred ataendelea kuwatumia SMS. Naomba usome jina lako na tarehe zote zimeandikwa, uzikalili. Kanisa linatakiwa liwe la Injili na maombi. Injili ndio nguvu ya Yesu Kristo, na kwa njia ya maombi tunapangia patakatifu pake. Haleluya. Heri ni jina, heri ni jina,
Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Na malaika mwingine
Kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna! Oh, haleluya, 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 haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu yuko kisimani. Mwambie miaka 20 amekusubiri. Yuko kisimani. Yuko kwenye shamba lako. Yuko ofisini kwako. Yuko kwenye mifugo yako. Yuko nyumbani mwako. Yuko kwenye huduma yako. Sema Yesu yuko kisimani. Oh, haleluya. Haleluya. Tena mwambie yuko tayari kukwambia habari za maisha yako.
Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ya 4 na tusome mstari ule wa 10, tutaenda mpaka wa 17. Umefika? Kama nguvu za giza hazijakutesa na miguu yako haiwezi kusimama, hebu simama. Tunaposoma neno la Bwana tunakuwa tumesimama. Wale ambao hawawezi ni kweli, na mimi nawaona. Kuna mtu nikimwangalia najua tunasubiri ule muda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hao ni sawa.
Oh, haleluya.
Amen.
Nitasoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 10.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji yatampa yatakuwa ndani yake chemi chemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Mahali hapa kuna kisima, kisima kinachobubujika, kinatiririsha maji ya uzima, maji yaliyo hai. Wewe ndiyo kisima. Karibu Yehova, mbingu za mbingu zishuke na moto, zishuke na mafuta, wale malaika. Yuko mwanamke mmoja uliyemsubiri kisimani, yupo kijana mmoja uliyemsubiri kisimani, yuko mtu mmoja leo uliyemsubiri kisimani. Yehova, sema nawe kwa habari za maisha yake, kwa habari ya huduma yake, kwa habari ya watoto wake, kwa habari ya familia yake, kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya kazi yake. Ule moto ushuke, lile wingu litawale kwa damu ya mwana-kondoo. Mimi ni sauti yako, ni kinywa chako, ni spika yako. Karibu Yehova, utukufu na heshima vina wewe milele iliyopita na milele ijayo, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Oh, haleluya! Unaweza kukaa. Kisima ni chanzo cha maji. Kisima ni kitu cha thamani. Kisima ni mahali ambapo mtu hupata uzima. Kisima ni mahali ilipo chemichemi ya uhai. Biblia inasema Yesu siku moja alikwenda Galilaya, maana ilisikiwa katika Uyahudi ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana Mbatizaji. Na Yesu akaona mashindano kati ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na wale walioanza kumfuata Yesu, hali akijua ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kutengeneza njia, aliamua atoke Uyahudi, aliamua aondoke aende Galilaya ili amwachie nafasi Yohana Mbatizaji, maana moto na nguvu ya Mungu kwa yeye aliyekuwa Mungu na mwana wa Mungu ilikuwa ikifufua wafu, na watu wakaanza kumfuata. Akasema, nitakwenda Galilaya. Katika miaka mitatu ya huduma ya Yesu, miaka miwili alitumia akiwa Galilaya. Ndio maana watu huimba Nampenda Yesu wa Galilaya, maana muda mwingi aliutumia Galilaya, lakini njia ya mkato ilikuwa ni kupita Samaria. Kwa hivyo ilibidi apite Samaria, na kupita Samaria tu kwa sababu ni njia ya mkato. Biblia yangu inasema Wasamaria walikuwa wakiabudu miungu. Wasamaria walikuwa ni chotara. Wasamaria walikuwa sio Wayahudi. Wasamaria hawakumjua Mungu. Ibrahim kwao hakuwa baba, Isaka kwao hakuwa baba, wala hawakumjua Yakobo, wala hawakuwepo wakati bahari ya Shamu ilipogawanyika. Wayahudi waliwadharau, Wayahudi waliwaita watu wa mataifa, Wayahudi walisema hawastahili, wokovu haustahili kwa Msamaria. Ninajua hauna sifa, ninajua neno la Bwana unalijua, lakini wanaokuangalia wanaona haufai, haufai kuinuliwa, haufai kulindwa, haufai kuitwa mwana, haufai kuvikwa vazi la heshima. Ndivyo ilivyokuwa Samaria. Siku moja Yesu akasema wokovu lazima ufike Samaria, Samaria lazima wainuliwe. Na leo Yesu amenituma kukwambia yuko mahali hapa, ili wale waliodhani wewe si kitu, wewe si lolote, wewe haustahili, Mungu wa miungu atiririshe maji, atiririshe maji, yale maji yanayobubujika, yale maji yanayozaa chemichemi, chemichemi ambayo haikatiki.
Nami namshangaa Yesu hakwenda kwa wakuu wa Samaria, hakuuliza kama kuna makuhani, hakuuliza kama kuna watu wanaoheshimiwa, ili aende kwao.
Na Samaria injili, Samaria maji yatiririke, waliofungwa wakombolewe, walio maskini wawe matajiri, watawale
na kumiliki. Kilikuwepo kisima kinaitwa cha Yakobo,
kwa sababu ni Yakobo
aliyekichimba, aliyekiweka na uzao wake.
ni Yakobo
Samaria pale kilikuwa ni kizazi cha nne toka Yakobo achimbe kisima, akafika kwenye kisima, kisima cha Yakobo. Ilikuwa ni saa 6 ya mchana. Alikuwa anamsubiri mtu mmoja. Mtu mmoja alikuwa mdhambi, mtu mmoja ambaye alikuwa astahili, mtu mmoja aliyeitwa kahaba, mtu mmoja aliyeitwa changudoa, mtu mmoja aliyekuwa nyumba ndogo, ndiye aliyemsubiri kisimani. Aliketi kisimani. Sikiliza nikwambie, alikuwa na wanafunzi wale 12 alipotoka Uyahudi, lakini alipofika kwenye kisima cha Yakobo akamwambia Petro, Yakobo na Yohana na Tomaso na Mathayo, nendeni Yerusalemu, nendeni mkanunue chakula, ninasikia njaa. Biblia inasema Yesu alikuwa amechoka, akaketi kisimani, akawatuma wanafunzi wake waende wakalete chakula. Ngoja nikwambie, Yesu anataka kukutana na wewe, na anajua wapo watu wanaoweza kuzuia muujiza wako.
Wapo watu ambao wamekuwa wanazuia muujiza wako,
leo unatengwa nao. Walikuwa wakienda kisimani wakati wa asubuhi, walikuwa wakienda kisimani wakati jua limetua, mahala penye kivuli kusipo kuwa na joto. Ilikuwa saa 6 mchana. Sikiliza nikwambie, sauti ya Roho Mtakatifu ikasema ndani ya yule mwanamke ambaye hana jina, ambaye hana jina. Ninajua hauna jina, ukiitwa unaitwa wewe. Ninajua wewe sio thamani, hauna thamani, huwezi kuitwa tajiri, huwezi kuitwa mheshimiwa, huwezi kuitwa mtukufu, jina lako halifahamiki.
Yesu anakusubiri kisimani. Wewe ambaye hauna jina unasubiriwa kisimani leo. Oh, haleluya! Ni ajabu ya kwamba watu ambao hawakuthamini, ambao wamekuita majina, wamekuita kapoko, wamekuita ombaomba, oh, leo mfalme wa wafalme na Bwana mabwana Keti katika kisima chako.
ameketi.
Inawezekana ni mahali hapa kwenye huduma yako anaketi kwenye kisima chako. Inawezekana ni mahali pale unapolima yale matembele, unapolima zile mboga.
Inawezekana ni kwenye kona ya Afrika
Na unaposimamisha magari na kusema machungwa haya ni ya Morogoro,
Yesu amefika kwenye kisima chako. Oh, haleluya!
Alijua Petro, Yakobo na Yohana watamwambia Wasamaria hawastahili wokovu, watamwambia Wasamaria ni wadhambi. Akawaambia, nendeni kaleteni chakula. Kila ambaye amekuwa anazuia maisha yako,
wale walionena wachawi hawataweza kuzuia leo. Oh, haleluya! Wale walionena ni wasihiri, wale walionena neno baya kwako leo hawataweza kuzuia. Sema na wahamisha, sema na wahamisha, sema na waondoa, sema na ondoa, sema na baki na Yesu kisimani. Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Anajua maisha yako, anajua kilio chako, anataka anene na wewe siri za maisha yako mkiwa wawili, sio na mke wako, sio na mume wako, sio na rafiki yako, sio na shoga yako, sio na yule baba wa kiroho unayemwita wa kiroho, sio na bosi wako,
sio na yeyote. Anahitaji wewe na yeye kisimani. Hebu sema mimi na Yesu kisimani.
Kisima hutoa chemichemi. Alimjua yule mwanamke, zipo roho zilizomzuia. Alijua yule mwanamke ndiye anayeweza kuwakomboa watu. Na mimi ninasema na wewe katika hali hiyo, wewe ndiyo chemichemi, ndiyo baraka kwa familia yako,
kwa uzao wako, kwa kanisa la Bwana. Leo unabadilishwa, leo unabadilika, leo unabadilishwa, leo unabadilika kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Aliketi kisimani. Sikiliza nikwambie, ile ajali ungekufa, lakini haukufa. Wachawi walikuloga kama fundo saba akayaondoa. Ile mauti iliyotumwa ungekufa. Wale majambazi wangekuwa ukiona. Ule ugonjwa ungekuchukua. Miaka 10 amekuwa anakusubiri. Alikutunza hai ili akutane na wewe. Yeye ni Mungu wa miungu. Amekuwa akikufuata katika soko na ruza. Amekuwa akikusubiri pale kazini, hukumwona akiketi. Amekuwa akikusubiri barabarani. Leo ameniambia, leo ameniambia anakutana na wewe katika madhabahu hii.
Ile mauti iliondolewa ilikutana na Yesu. Oh, haleluya! Hayo mapito ni mapito, yanapita, aliyapitisha, aliyapitisha, aliyapitisha katika moto uliofurika, haukukuharikisha, katika moto uliowaka haukuteketea. Ndio maana uko hai hata leo, ili akutane
na wewe. Haikuwa rahisi. Ulidhani ya kwamba unaishi kwa sababu unaishi, lakini ile vita alikupigania katika ulimwengu wa roho, anataka aseme na wewe kwa habari za maisha yako.
Oh, haleluya!
Neno la Mungu linasema, akamwambia yule mwanamke, nipe maji. Sema Yesu, naomba maji.
Oh, haleluya!
Akamwambia yule mwanamke, nipe maji. Na mimi ninajua huoni kwamba kipo kisima. Mwanamke Msamaria akamwambia,
Yesu, hauna chombo cha kutekea
na kisima ni kirefu. Hebu sema kisima ni kirefu. Kisima ni kirefu.
Yesu anajua, umejua ukikokota kamba, umekuwa ukikokota kamba mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano,
lakini bado hujaweka maji mkononi mwako, bado kuna kiu. Unawaona wengine wakiinuliwa, unaona wengine wakivikwa Mavazi ya heshima. Lakini leo Bwana anakufunulia, anakufunulia, anasema kisima ulichokuwa ukivuta ile kamba yenye chombo kinachoteka maji, hicho sio kisima, sio kisima hai, sio kisima original, ni kisima feki.
Hebu sema, Bwana, funua biashara yangu, funua huduma yangu ninayoiona sio halisi. Sema amenibadilishia, sema amenibadilishia biashara yangu, kazi yangu, ndoa yangu. Haleluya!
Inawezekana umebadilishiwa mume wako, umebadilishiwa mke wako. Yesu akamwambia haya sio maji. Yule mwanamke akasema nini? Maji? Haya sio maji, haya sio maji.
Akamwambia Yakobo na uzao wake
walichota, walikunywa, wewe ni mkuu kuliko Yakobo. Yesu akamwambia haya sio maji.
Ungelijua na yeye ni nani
karama ya Mungu, anayekuomba, anayekwambia nipe maji, ungalimpa. Oh, haleluya! Hebu tazama kulia, tazama kushoto, unaona maji, unaona kisima, unaona maji, unaona kisima, hauoni maji, hauoni kisima.
Oh, haleluya! Biblia inasema hakuna kilichoumbwa
unachokiona kwa macho ya nyama ambacho hakikuumbwa katika roho. Biashara yako ilipaswa ianzie rohoni, huduma yako ilipaswa ianzie rohoni, ile kazi yako ulitakiwa kile kiti uketi katika ulimwengu wa roho. Yesu akamwambia yule mwanamke, vipo visima viwili.
Haleluya! Vipo visima viwili, lakini Yesu
hauna chombo cha kutekea,
lakini Yesu
hauna chombo cha kutekea.
Na kipo kisima cha Yakobo, sioni kisima ninanena
cha Yakobo, kisima kinachobubujika kutoka madhabahu ya Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, ikiwa utakunywa maji ya kisima hiki, hayo maji ndani yako yatakuwa chemichemi, hayo maji yatakuwa maji, hayo maji yatakuwa chemichemi, yatakuwa chemichemi. Yule mwanamke akafunguliwa, yule mwanamke akafunguliwa macho, akamwambia Bwana, nimekiona kisima cha pili, ninaomba maji, nipe maji,
nipe maji, nipe maji, nimechoka kuteka. Mwaka wa kwanza nakuja kisimani, mwaka wa pili nakuja kuteka,
mwaka wa tatu nimeteka, mwaka wa tano nimeteka, miaka 10 nimeteka, kuteka, sitaki kurudi kuteka, sitaki tena umasikini, sitaki tena kudharauliwa,
sitaki kurudi sitaki tena magonjwa. Yesu, nipe maji, nisione kiu, nisione kiu.
Miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoharibiwa, miaka iliyoondolewa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo,
kwa damu ya mwana-kondoo, irejesha
mikononi mwako. Umepoteza miaka mingi ukiteka maji kwenye kisima cha maji machungu.
Imeandikwa, walipofika mahali palipoitwa Mara,
walikunywa maji, maji yakawa machungu. Mungu akamwambia Musa, hiyo fimbo, hicho kijiti kiweke kwenye maji, yale maji yakawa matamu. Israeli wakanywa, Israeli wakanywa, Israeli wakanywa.
Sema Yesu nipe maji, Yesu nipe maji, Yesu nipe maji.
Yesu akamwambia, mimi ndiye maji ya uzima, mimi ni chemichemi ya uzima, lakini mimi sichangamani na dhambi, lakini mimi sichangamani na dhambi, mimi sichangamani na dhambi. Utukufu wangu ni moto, hakuna mwenye dhambi anaweza kunikaribia, waongo hawezi kunikaribia, wanaosengenya hawawezi kunikaribia, wale walionena neno linalowaumiza wengine hawezi kumkaribia Bwana, wale ambao ni wachonganishi katika familia na katika ndoa hawezi kumkaribia Bwana, wanafanya kazi kwa ulegevu hawezi kumkaribia Bwana, wamevikwa mavazi ya mauti hawezi kumkaribia Bwana,
wale ambao wale ambao wale ambao
wamekuwa wao ni kilio na huzuni kwa kanisa la Bwana hawezi kunywa maji ya uzima, hawezi kunywa maji ya uzima. Akamwambia yule mwanamke, mlete mumeo.
Kabla sijakupa maji ya uzima, mlete mumeo. Yule Msamaria akamwambia, sina mume. Bwana akamwambia, umenena vema, sina mume. Umenena vema, sina mume, maana wale watano si wako, na huyu watano si wako, wewe ni nyumba ndogo. Huyu watano si wako, wewe ni nyumba ndogo. Sikiliza nikwambie, yule mwanamke akasema, kumbe nilidhani naongea na Myahudi. Niliyemwambia Wayahudi na Wasamaria wachangamane, yuko Yesu anayekuja kukufungua leo.
Akasema
Kumbe sio Myahudi, huyu ni yule nabii ajaye, yeye aliyeniambia habari za maisha yangu. Nami ninajua Yesu anajua habari za maisha yako, anajua mahali moyo wako ulipo, anajua mahali mguu wako ulipo, anajua mahali fedha yako ilipo, anajua mahali watoto wako walipo, anajua maisha yako ya kwamba ni mwenye dhambi.
Yeye anajua, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuondoa kwenye ile roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Sema Yesu, napokea.
Watu mkono.
Rudia tena, napokea. Rudia tena, napokea.
Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea
maji ya uzima, maji ya uzima, maji yaliyo hai. Sema napokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Ninasema na wewe, wewe ni kisima. Msomaji wa Biblia, shike Biblia. Wewe ni kisima. Biblia inaongelea visima vitatu katika andiko. Wewe ni kisima, kazi yako ni kisima, shughuli yako ni kisima, na madhabahu hii ni kisima. Watu wanatakiwa wanywe maji kutoka kwenye kinywa chako. Watu wanatakiwa wapate baraka kutoka kwenye maisha yako. Watu wanatakiwa wapate chakula kutoka familia yako. Mungu wa miungu amekuita leo, amekuweka mahali hapa ili uwe kisima, watu waje wateke, watu waje wanywe.
Oh, haleluya! Ndivyo inavyosema katika kitabu cha Mithali sura ya 14 sura ya 18 na mstari wa 4,
ya kwamba wewe ni kisima, ya kwamba wewe ni kisima.
Lakini
Yakobo akaliambia kanisa, na kanisa la Boko, na kanisa la Tegeta, kanisa la Dar es Salaam, katika Yakobo 3:12, je, chemichemi moja inaweza kutoa maji machungu na matamu?
anasema
Yakobo 3:12. Je, chemichemi moja inaweza kutoa maji machungu na matamu? Au je, tini mzabibu unaweza ukazaa zabibu, ukazaa na matango mwitu? Kwa nini katika kinywa chako yanatoka maneno ya kuua, yanatoka maneno ya kuua? Ni wewe uliyesimama ukanena na ndoa ya watu ikaharibika. Ni wewe uliyesimama ukanena na familia ikagombana. Ninautuma ule moto, Yesu anakubadilisha leo.
Haijalishi una jina gani, sisemi na mtu mwenye jina, una cheo gani, sisemi na mtu mwenye cheo, una elimu gani, haijalishi ukoo wako na historia yako, ninasema na wewe, ninasema na wewe, ninasema na wewe ya kwamba ufunguliwe leo, ufunguliwe leo. Ninaweka kijiti ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako yatoke maji, maji yaliyo tamu.
Je, chemichemi moja inaweza ikawaliza watu wengine? Mgeukie jirani yako, mwambie nimekuchoma moyo wako muda mrefu. Mgeukie jirani yako, mwambie ni mimi, ni mimi, unisamehe. Mshike mkono, mwambie ni mimi,
kinywa changu kilinena yaliyo machungu, chemichemi ndani yangu,
ninakuomba ewe Mungu, iwe chemichemi ya maji ya uzima,
ya baraka. Oh, haleluya! Nami kwa jina la Yesu Ninainua biashara yako, ninainua kazi yako, ninainua biashara yako, ninainua kazi yako, ninaongeza faida mara 100 faida, mara 100 mtaji, ili uwe baraka, watu waje kunywa. Unyoshe mkono wako, uwape maskini, uwape yatima, uwape wajane, uitunze madhabahu ya Bwana, maana wewe ni kisima cha maji. Yesu atiririke katika roho yako.
Akawaambia wanafunzi wake katika Yohana 7:37, mtu akiona kiu aje anywe, yeye aniaminie chemichemi za maji ya uzima zitatiririka kutoka moyoni mwake, itiririke kutoka moyoni mwako. Mungu akuumbie moyo wa upendo, moyo wa hisani, moyo wa fadhili, moyo wa upendo, moyo wa upole, moyo wa kukaribisha,
moyo wa umoja, moyo wa upendo. Oh,
haleluya, haleluya. Biblia inasema katika Mwanzo 26, soma andiko hili, Mwanzo 26:18, kazi yako, shughuli zako, pale ulipoajiriwa, haijalishi unafanya kazi kwa nani, haijalishi unafanya kazi wapi, hiyo kazi ni kisima. Mungu amekuweka mahali pale ili watu wachote. Leo anakwenda kubadilisha, anakwenda kubadilisha mahala unapolima, mahala unapofuga, pale kwenye kiwanda chako, pale nyumbani mwako, ni kisima, ni kisima, ni kisima, ni kisima.
Sema nafukua kisima changu kilichofukiwa na wachawi na waganga. Sema nafukua, sema nafukua kisima changu kwa jina la Yesu.
26:18. Nani amefika?
Biblia inasema, Isaka akarudi akavichimbua narudia.
Biblia inasema
Soma vizuri. Isaka akarudi akavichimbua visima
vya maji vilivyochimba siku za Ibrahim baba.
Haleluya. Najua Roho wa Bwana yuko ndani yangu, unatiririka kama maji ya mto. Kwa hivyo nenda taratibu, nenda taratibu.
Isaka
akarudi akavichimbua vile visima,
akavichimbua vile visima. Sema nachimbua,
nachimbua vya maji vilivyochimba siku za Ibrahim babaye.
Haleluya.
Walivyochimba siku za Ibrahim babaye.
Ndio.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia visima. Ninajua Waseba, Wafilisti, Wakalidayo wamefukia kisima chako kwa jina la Yesu. Leo kifukuliwe, leo kifukuliwe, leo kifukuliwe. Ardhi iliyofukiwa, kisima kilichofukiwa, kazi iliyofukiwa, biashara iliyofukiwa, mashimo yaliyofukiwa, kwa jina la Yesu. Sema nafukua, sema nafukua kwa jina la Yesu. Ninajua yeye aliyetuma
amefukua, amefunika, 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 amefunika biashara yako, amefunika mume wako, amefunika mke wako, amefunika watoto wako,
amefunika kila kitu kinachotiririsha maji, kinachokupa uhai, kinachokupa chakula. Leo sema na wapiga kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema ukiendelea mistari ile ya kwamba Yakobo akachimba kisima, akachimba kisima. Hebu nenda sogea pale mbele, mstari nadhani wa 20. Akachimba kisima kikatoa maji, maji matamu, wakakifukia, wakakigombania, wakakifukia, wakakigombania.
Yesu amekusubiri, amekusubiri, amekusubiri leo hii, amekusubiri leo hii, ili kisima chako, ili kisima chako kibubujike.
Anataka weke chemichemi, chemichemi, chemichemi ya maji ya uzima, chemichemi ambayo haitakatika. Unajua chemichemi haina mwisho. Ulifanya biashara ikafa, walikuja wateja huwaoni tena, ni kwa sababu chemichemi ilifungwa.
Leo inaachiliwa, leo inatiririka, leo inaachiliwa.
Umefika mahali pale, Hicho kisima alikiita tena.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema,
Sikia, ninajua kuna kisima unachimba, kuna biashara unafanya, kuna mazao, kuna uzalishaji unafanya, kuna kazi unafanya, kuna mifugo unafuga, lakini wapo wachungaji wa wachawi, wapo wa wachungaji wa Wafilisti, wapo wachungaji wa kuzimu ambao wanawafanya kazi wao, wanakuja kwenye duka lako, wanakuja kwenye kisima chako, wanakuja nyumbani mwako, wanagombania chochote kile unachokipata, kinachukuliwa, kinaondolewa, kinachukuliwa, kinaondolewa. Yesu anakutana na wewe pale unapouza, pale unapotandika, pale unaposhinda. Asubuhi hata jioni, wakija ni moto, wakija ni upanga, wakija wanaongozwa, wakija wanaponywa kwa moto. Oh, haleluya! Biblia inasema wachungaji wa Isaka,
wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
maji haya ni yetu.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki.
Eseki, kwa sababu walikigombania. Lakini ninakwambia, alichimba cha kwanza wakakigombania, akakiita Eseki. Alichimba cha pili wakakigombania, akakiita Sitna. Walichimba cha tatu, Bwana akashuka kwenye kisima akakiita Rehobothi. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kiu yako ikatwe, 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 kiu yako ikatwe. Ninajua unatamani kuinuliwa, unatamani kuwa na jina. Hiyo kiu inakatwa leo, hiyo kiu inakatwa leo. Kipo kisima ambacho hukioni. Usiangalie biashara yako, hiyo sio Yesu aliyoiandaa. Hayo machungwa kapo moja ninakupa plantations za machungwa. Huo mtaji wa 200,000 sio mtaji, pokea 1,000,000. Huo mtaji wa 500,000 sio mtaji, pokea 10,000,000. Huo mtaji wa 400,000, huo mtaji pokea 50, pokea 100, pokea 100, pokea 100. Kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana hai, yeye ni Bwana, Bwana wa mabwana. Wamegombania sana, wamegombania sana. Hata watoto wako wamegombaniwa, hata watoto wako wamegombaniwa. Sikia nikwambie, Musa alipotumwa kwenda Israeli, Farao wa Misri waliwagombania Wayahudi Waebrania wasikombolewe. Kila muujiza ambao Musa alitenda, sikiliza nikwambie, Farao naye alitenda. Ile fimbo ilipogeuka nyoka, wachawi wakaleta nyoka, nyoka mmoja tu, nyoka mmoja tu wa Musa akawameza, akawameza nyoka maelfu, nyoka mamilioni wasio na idadi wa Farao. Na mimi ninasema wale wachungaji wa Wafilisti, wale wachungaji wa wachawi, wale wanaonyatia biashara yako wanamezwa, wanamezwa. Wale wanaoleta uchawi wakinyunyiza katika madirisha ya vyombo wanamezwa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Akapigwa, akapigwa, Farao akapigwa. Mungu akamwambia, sasa leta vyura, sasa leta vyura. Nami ninakwambia kwenye kisima chako vitakuja vyura vya Bwana, vitakuwa kila anayekuja kuweka dawa vinalia kwa, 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 kwa. Kila anayekuja kuweka dawa vinasema damu ya mwana kondoo, vinatoka chini kwa kisima, inakuja juu, yana machela kwa kisima, inakuja juu. Oh, haleluya! Alipoachilia vyura, Farao akasema wachawi wangu wanaweza kutengeneza vyura, na yeye akatengeneza vyura. Sikia kilichotokea. Bwana akasema vyura wako hawana nafasi, vyura wako hawana nafasi. Sasa wale vyura ambao wachawi wa Farao ndio walitengeneza, walikuwa na alama. Sikia, kitakatifu kina alama, kilichotoka kwa Bwana kina alama. Wale vyura waliotengenezwa na Farao wakaenda kulala kwenye kitanda cha Farao. Akiamka hivi chura, akigeuka kwenye taa lenye mwanga mwanga anaona vyura, akiangalia saa ya dhahabu anaona vyura. Akaenda kwa Musa Akaenda kwa Musa na Haruni akawaambia, nimeshindwa kutoa vyura, wachawi wangu wameweka vyura, nimewaambia wavitoe, wameshindwa.
Akamwambia Musa, toa vyura vyako utoe na vya kwangu, toa vyura vyako utoe na vya kwangu. Sikiliza nikwambie, yeye ana mamlaka. Kila chura kilicholetwa kwenye kisima chako kinaondolewa, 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 kinaondolewa kwa damu ya Mwana Kondoo.
Kinaondolewa, Oh, haleluya! Unasema mchungaji kweli alimwambia ondoa vyura? Ambia ondoa, ondoa vyura. Nimetengeneza dawa, dawa zimenigeuka. Nimetengeneza dawa, dawa zimenigeuka, dawa zinaniua. Kila aliyefanya tendo baya katika maisha yako, tendo hilo linamrudia mara saba.
Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Hebu soma neno la Bwana ujue ya kwamba ninachokisema ndicho, ya kwamba Farao alishindwa, alishindwa, alitaka kuwatenda wabaya Israeli. Majeshi yake akashindwa. Kutoka 8:7-8, uangalie mstari wa 7, ya kwamba alileta vyura, ya kwamba alitaka Israeli washindwe, alitaka kufanya vita. Sikiliza nikwambie, kila vita iliyonyanyuka juu yako wewe uliye mtakatifu, hiyo vita Mungu anaichukua, hiyo vita Mungu anaichukua, hiyo vita Mungu anaichukua,
hiyo vita Bwana anaichukua, Bwana anaichukua. Kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyoka wao wanawang'ata wao, ndege wao wanaongoza wao, shughuli zao zinawachoma wao, kwa jina
la Yesu. Mstari wa 7,
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
wakatengeneza vyura
Ndipo Farao akawaita.
Sasa Biblia huwa haiandiki
kila kitu, yaani kutoka mstari wa 7 na wa 8, Farao ameshafagia watumwa wake, wanafagia, wanafagia, vyura haviondoki, vinasema tumekuja kula, nendeni upande ule, hatuendi kule, kuna moto.
Mstari wa 8,
Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu.
Asema hivi, ondoeni vya kwangu.
Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia,
Wewe kama ni mtu mbaya, nimepewa mamlaka, hicho kitu ulichoshindwa kukiacha ninaweza kukiondoa kwa damu ya mwana-kondoo,
kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninajua umejitahidi ninajua umejitahidi kutoka, lakini
kujiondoa, hicho chura hakijatoka.
Mwambie Yehova, mwambie Yehova, kama vile Farao alivyokwenda kwa Musa na
Haruni akasema toa vyura vyangu. Sikiliza nikwambie, oh haleluya, pale ambapo kisima chako kimefunikwa, mume wako amefunikwa, sikiliza nikwambie, itumie damu ya Yesu, itumie damu ya mwana-kondoo. Kisima kilichofunikwa, ya mwana-kondoo,
sema na mwaga damu sema na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya mwana-kondoo. Oh, Yesu akiona damu, Yesu akiona damu, Yesu akiona damu, anashuka na malaika, anashuka na malaika. Wale majini, wale mashetani, wale uchawi, zile tunguri, roho za mauti,
ghafla zinaona biashara yako imezungukwa, ghafla zinaona mume wako amezungukwa, ghafla zinaona gari yako limezungukwa, bajaji imezungukwa, pikipiki imezungukwa,
wanasubiri amri ya kusema wapigwe, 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 wapigwe.
Mashetani yanaanza kusema, yanaanza kusema, kwa nini mmetuzunguka? Kwa nini mmetuzunguka? Kwa nini mmetuzunguka? Oh, malaika wanasema damu,
tumeona damu, tumeona damu ya Yesu, tumeona damu ya Yesu, tumeona damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena ufe mauti, damu ya Yesu inanena unakufa wewe, yeye awe hai. Damu ya Yesu inanena biashara yake ikue, wewe unaondolewa. Damu ya Yesu inanena, inanena.
Sikiliza nikwambie, Farao alipowaruhusu wana wa Israeli, hakwenda kumwambia Musa ya kwamba sasa kesho muondoke. No, no. Biblia inasema aliwafukuza, aliwafukuza, yani aliungua moto, aliungua moto,
akawaambia nendeni, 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 akawaambia tokeni, akawaambia nendeni.
Unaona, hawajui kisima kilipo.
Akawaambia nendeni, akawaambia nendeni, akawaambia nendeni. Kwenye yake, kwenye kiti chake moto, mikono yake moto. Akawaambia kilicho chochote chukueni, kama mnataka dhahabu chukua, kama mnataka almasi chukua, kama mnataka shaba chukua.
Wakaanza kuimba, tutakwenda na wake zetu, kondoo zetu kumtumikia, tutakwenda na almasi, dhahabu zetu kumtumikia. Akamwambia Musa, ni nani atakayekwenda nao?
Oh, haleluya! Akamwambia Musa, ni nani aliyejua? Huo moto unapita, huo moto unakwenda, huo moto unapita. Aliungua, akawaambia chukueni chochote mnachotaka, chochote chukueni. Sema nachukua kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa. Nachukua dhahabu, nachukua fedha, nachukua almasi kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Utakapopata hiyo dhahabu usisahau madhabahu ya Mungu, maana imeandikwa walipofika nani katika nchi wanakwenda, Mungu akamwambia Musa, nijengeni mahali nitakapokutana nanyi, nijengeni mahali nitakapokutana nanyi, nijengeni hema la kukutania. Mtalijenga kwa dhahabu walizozidondosha wachawi, mtajijenga kwa shaba
waliowapa waliotumikisha. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Walitoka na dhahabu, walitoka na shaba.
Kwa jina la Yesu, pokea. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo. Sikiliza nikwambie, walioiba mume wako wanaongozwa
kwa damu ya Yesu, wanaongoa, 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 wanaachia. Nyunyiza damu, nyunyiza damu.
Unajua wewe pengine ulipigwa upofu, hukuona kama mume wako ni kisima, hukujua ni kisima. Wenzako wanamuita ATM, hiyo 1000 kwao ni ATM, hiyo 2000 kwao ni ATM.
Moto, sema moto, sema moto, sema moto,
Moto, moto, moto.
Oh, haleluya! Nami nasema malaika na watuma wafungue visima. Torati 6:10-11. Wakati ninakwenda kumaliza, soma andiko hilo na nikupe hadithi moja hii. Torati 6:10-11. Bwana anakutana na wewe kisimani. Yule mwanamke baada ya kupewa maji, Biblia inasema
alikwenda Samaria
kuhubiri Injili, na injili yake ilikuwa ni hivi: njoni mumuone, njoni mumuone mtu aliyeniambia habari za maisha yangu, njoni mumuone mtu aliyenifanya wa thamani, njoni mumuone mtu aliyenibariki. Hakusema Yesu ni Mungu, hakusema Yesu ni Mwokozi, hakutaja jina jingine lolote.
Biblia inasema
alizunguka Samaria, alizunguka Samaria, akasema njoni mumuone, njoni mumuone, njoni mumuone
aliyesikia habari
za maisha yangu, na mimi nimekuwa mpya. Huyu mtu ni zaidi ya mtu wa nyama, huyu mtu ni nabii, tena nabii mkuu.
Oh, haleluya!
Yeye utamnena katika kinywa chako, waliokuzuia utawaambia njoo umwone Yesu niliyekutana naye, yeye aliyefukua visima wakati nimelala, aliyefukua visima wakati sijui, katika ulimwengu wa roho. Na mimi ninanena, haijalishi una dhambi, leo pokea rehema. Haijalishi una doa, leo pokea rehema. Ni neno kwa watu wote ambao wanahukumu katika mioyo yao. Najua umenenwa maneno mabaya, najua kila mtu anakunyoshia kidole, lakini Yesu alimfuata mtu mmoja. Ikiwa angemkubali angemsamehe, ikiwa angejua kalama ya wokovu ndani ya Bwana, aachiliwe, afanye upya, aanze ukurasa mwingine. Pokea ukurasa mwingine.
Mashtaka maneno ya kawaida vile vikwazo Ni neema ya Bwana
ninayafuta, ninayafuta, yanaondolewa, vinaondolewa. ya kwamba kila kilichoharibika, kila kisima kilichofukiwa kinafukuliwa. Torati 6:10-11, Biblia inasema
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
ndio Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
ya kuwa atakupa, Miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe.
Miji mikubwa mizuri Hebu sema miji mikubwa nisiyoijenga mimi.
Miji mikubwa Nisiyoijenga mimi.
Hebu subiri, unajua miji mikubwa usiyoijenga wewe ni kwa sababu una fedha lakini haziwezi kujenga mji mkubwa ambao Yesu anakupa leo. Una elimu lakini haziwezi kufanya kitu ambacho Yesu anakiachia kwa maisha yako. Wewe ni mzuri sana, unadhani utaolewa na mume tu wa macho ya nyama. Huyu Mungu anakupa mume, watu watashangaa. Nyumba na vitu ambavyo hutavifanya wewe. Huna uwezo wa kubadilisha maisha yako, huna uwezo wa kuheshimiwa isipokuwa utaheshimishwa na Mungu aliye hai.
Na nyumba zimejaa vitu vyema vyote
Na nyumba zimejaa furaha, amani
usivyojaza wewe. Na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe.
Imetosha. Biblia inasema
na visima vilivyofukuliwa usivyovifukua Yes.
wewe.
Kwa jina lake lenye nguvu naifufua biashara yako. Ulale usilale, inafufuka. Ndoa yako inafufuka kwa jina la Yesu. Huduma yako ifufuke.
Ninafufua visima. Biblia inasema utaviona visima vimefunuliwa, vimefukuliwa, usivyovifukua wewe.
Wanakwenda malaika ninawatuma, wanakwenda malaika ninawatuma
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninapokwenda kumaliza, ngoja nikupe hadithi hii, ngoja nikupe hadithi hii, alafu tutamaliza kwa Ezekieli 47. Uko tayari kunisikiliza? Uko tayari kunisikiliza?
Uko tayari kusikia?
Kijiji kimoja wakiwa na uhaba wa maji, walijiunga wakatengeneza bomba, wakachanga fedha, maji yakavutwa kwenye kisima walichokichimba, wakaweka pampu ya maji na pia wakajenga tanki. Pampu inavuta maji kutoka kwenye kisima inapeleka kwenye tanki, na wao kukawa na koki, maji yanatoka kwenye tanki, wanakijiji wanakuja kuteka maji. Ilikuwa ni shangwe na furaha baada ya muda mwingi wa mateso ya kutokuwa na maji. Wakaweka mtu anayelinda bomba hilo lisiharibike na anayefungua maji.
Asubuhi
na mapema wanawake wanaamka, ikawa ni mahali wanaongea kuhusu maisha yao, habari za familia yao na watoto wao, na jinsi Mungu anavyowafanikisha. Wanaweka foleni, wanasubiri anayefungua bomba afungue. Siku moja anayefungua bomba akaja, akafika, akatoa kufuli kwenye koki ile. Mtu wa kwanza kwenye foleni akafungua bomba la maji,
akafungua, akafungua, akafungua
mpaka mwisho, hakuna maji yaliyotoka.
Wakamshambulia
anayelinda bomba, wakasema haukupandisha maji kwenye tanki. Wakaenda kwenye tanki, wakapanda juu ya tanki, wakachungulia, tanki limejaa. Wakasema kwenye zile koki zinazo ruhusu maji kutoka juu, labda zimefungwa. Wakahakikisha zimefunguliwa hata mwisho, maji hayatoki. Wakaenda kumwita fundi bomba, labda apime hapa katikati, maji yanamwagika. Haikuwa hivyo. Fundi bomba akasema ngoja niende kwenye koki yenyewe. Akafungua, akafungua, akafunga tena, labda imelegea, haikufungua kile kizibo. Akafungua tena, hapana. Akasema ngoja apige magoti angalie. Alipoangalia na akatazama kwa mbali, akaona kuna chura.
Hebu sema chura.
Kumbe chura kilitoka kwenye tenki kikapita kwenye bomba kikaja mpaka kwenye koki, lakini kikashindwa kutoka, na kwa sababu kilikufa kikaanza kuvimba, kikavimba kiasi kwamba maji hayawezi kutiririka. Nami Kwa upanga wa Roho Mtakatifu, huyo chura aliyezuia maisha yako anang'olewa. Sema nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa. Maji yatiririke, upendo utiririke, furaha itiririke, watoto watiririke, fedha zitiririke. Yeye aliyezuia anaondolewa, anaondolewa, anang'olewa, anang'olewa, anang'olewa kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, au wewe ndio chura. Unajua pale kisimani kulikuwa na sababu kwa nini Yesu akawaambia wanafunzi wake nini? Okay. Wako wawili, wako wawili. Maana waliporudi walimwambia, Yesu, walikuta anaongea na yule Msamaria. Yesu, ulisema una njaa. Yesu, ulisema una njaa. Mbona unaongea naye yani kwa nguvu Yesu? Wewe uliona wapi watu 12 wakalete chakula cha mtu mmoja? Wakalete chakula cha mtu mmoja. Kila anayezuia muujiza wako ninampiga, ninampiga pofu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, Yesu hakula kile chakula. Petro akamwambia, Bwana, kula, kula, kula. Mstari ule wa 27, Yesu akamwambia, chakula changu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, chakula changu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, ya kwamba ufunguliwe, leo ufunguliwe. Oh, haleluya! Simama pale ulipo, ninakwenda kumaliza, lakini namaliza nikiwa nasoma andiko hili. Oh, haleluya, haleluya. Yeye anayeamini ya kwamba kipo kisima ambacho chemichemi yake haikauki, Bwana anakupa hayo maji, hayo maji. Mwambie jina lako, mimi sio wa hivi hivi, mimi sio wa hivi hivi. Mwambie mimi ni lulu, mwambie mimi ni shefu. Wewe niangalie tu hivi. Oh, haleluya, amina. Basi ninasoma neno la Bwana na kuna maneno machache nitatamka kwa ajili yako, nisikilize kwa makini. Mungu anakupeleka hatua hata kwa hatua. Alimwambia yule mwanamke Msamaria, mlete mume wako. Alikuwa na maana ya kwamba jitakase mbele yangu, na yule mwanamke akajitakasa. Haleluya. Watu wanaojitakasa mbele za Bwana, huu mto unawafuata, utaingia kwenye maisha yao, kwenye nyumba zao, kwenye elimu zao, watoto wao, biashara zao. Utaanza kutoka kwenye vidole, utaenda kwenye kiwiko, utakwenda magotini, utakwenda kifuani, na utakuwa mto. Neno la Mungu linasema Ezekieli 47. Wewe mwenye Biblia soma pamoja na mimi. Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba. Ezekieli katika maono, Ezekieli 47. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu. Hii ni madhabahu inakwenda kutiririsha maji leo. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Oh, haleluya! Sema nafungua njia, njia ya mashariki, njia ya kaskazini, lango la magharibi, lango la kusini, kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari ule wa 3, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, nami napima dhiraa 1000, akavunja maji yale, maji yakafika mpaka kwenye viwiko vya miguu. Hebu fanya maji, maji, panda, panda mpaka kwenye viwiko vya miguu. Oh, haleluya! Biblia inasema kisha Akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magotini. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka maji, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Sema e maji, e maji, panda dhiraa 1000 kwenye kiwiko, panda dhiraa 1000 kwenye magoti, panda dhiraa 1000 kwenye kiuno, panda dhiraa 1000 shingoni. Sema naona mto, sema naona mto, sema naona moto, naona maji, maji kama mto, mto usiozuilika, mto usiozuilika, unatiririka, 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 mto ambao hapana mtu anayeweza kuyazuia hayo maji. Hayo mafuriko hayatazuiliwa na watu wanaokunoma, na watu wanaokushtaki, na watu wanaokunena mabaya. Huo mto hautazuiliwa na uchawi wao. Oh, haleluya! Sema tiririka, sema tiririka, sema natiririka. Oh, haleluya!
Alipo Bwana yanawezekana.
Taratibu, taratibu.
Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana.
Biblia inasema kuna vipimo vya kuinuliwa.
Alipo Bwana.
Kuna vipimo vya kuinuliwa. Dhiraa elfu elfu, dhiraa elfu elfu. Nami naamuru uinuliwe shuleni, nami naamuru uinuliwe kazini, nami naamuru mtaji wako uongezeke dhiraa 1000, nami naamuru faida yako iongezeke dhiraa 1000, nami naamuru upendo katika ndoa dhiraa 1000, nami ninaamuru furaha katika familia dhiraa 1000, nami ninaamuru neema juu yako, mto ambao wanadamu hawawezi kuzuia, maji ambayo wanadamu hawawezi kuzuia. Nani anaweza kuzuia mafuriko kwa mikono yake? Wachawi hawawezi. Sikiliza nikwambie, huyo unayemwona ya kwamba anazuia hawezi kuzuia mafuriko. Sasa ni mafuriko ya maji, ni damu ya mwanakondoo katika maisha yako. Yeye anayeamini aseme napokea. Yeye anayeamini aseme napokea, aseme napokea. Oh, haleluya!
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu ambaye hauna jina, wewe ni mtu ambaye hauna heshima, wala huwezi kuitwa, wala huwezi kuitwa, pengine haustahili kukutana na Yesu, lakini leo yuko mahali hapa, amekusubiri miaka mingi, amekusubiri, na leo kila kilichochaa, kila kilichotoka, kila kilichoboa, kila kilichofunika kinafunuliwa. Ni wewe utakwenda kuwapa ushuhuda. Njoni mumwone Yesu aliyebadili mume wangu, aliyebadili mume wangu, aliyebadilisha mke wangu, aliyeongeza biashara yangu, aliyeniinua. Mwanamke yule Msamaria akasema, njoni mumwone mwanamume, mtu aliyebadili maisha yangu, aliyeniambia habari za maisha yangu.
Unaweza, unaweza, e Mwokozi, Mwokozi, unaweza Bwana,
Ninataka uende mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Bila kusema wale walifikia, bila kusema inafunuliwa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bila kusema kinachofukiwa, kila kisema kinachofukiwa, kila kisema kinachofukiwa, kinafunuliwa, kinafunuliwa, kinafunuliwa. Ililia ndoa yako, ililia ndoa yako, ililia uchumba wako, ililia biashara yako, ililia nyumba yako, walilia watoto wako, ililia kisima chako, kifunuliwe, kifukuliwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mto, ule mto, ule moto wa maji, ule moto wa maji, ule moto wa maji, utiririke, utiririke ndani yako, ndani yako, utiririke, utiririke ndani yako, utiririke ndani yako. Ninataka mtu mmoja anakwenda mbele za Bwana. Ninajua mnarudisha viti, ukiweza wacha kuja mbele, ukiweza wacha kuja mbele. Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana, ni wakati wa kuomba kwa kinywa chako, ni wakati wa kuomba kwa kinywa chako. Watoto wako wamefichwa, visima vyako vimefukiwa, biashara yako imekufa, mume wako ameibiwa, mke wako haeleweki, kila unachokifanya kinakufa. Wale vyombo wanaondolewa, wale vyombo wanaondolewa, wafanyakazi wa wachawi, wafanyakazi wa wasaba wanaondolewa. Imeandikwa, wachungaji wa Isaka walipigana na wale wa kuzimu, wale wa kipepo. Nenda mbele za Bwana, paza sauti, na damu ya kondoo, mwaga damu ya kondoo, mwaga damu ya kondoo, mwaga damu ya kondoo. Damu inanena, inanena ukombozi, inanena ukombozi, inanena kuachiliwa, inanena kufunguliwa, inanena kuachiliwa, inanena kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu ali hai, na wapiga saba, na wapiga Kaldayo, na wapiga Misri, na wapiga Farao kwa jina la Yesu. Kila jira kilichozuia maisha yako, ufahamu wako, matamu yako, kinang'olewa, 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 kinang'olewa kwa moto na moto, kwa moto na moto, kwa moto na moto. Chora katika boma, chora katika kisima, chora kazini, chora kwenye ndoa, chora kwenye roho, chora shambani, chora kwa biashara, kwa jina la Yesu kinang'olewa. Kisima kilichofukiwa kimefukuliwa na wachawi, damu ya Mwana-Kondoo kinafukura. Ninatuma malaika, damu ya Mwana-Kondoo, kila walichoua, waliua fedha, waliua mtaji, waliua vitendea kazi, damu ya Mwana-Kondoo, hicho kisima, hiyo chemichemi inaanza upya, chemichemi ya maji, damu ya Mwana-Kondoo, navunja vioo vyao, navunja vioo vyao, navunja TV zao, navunja antena zao, navunja rada zao, kwa moto navunja, mapanga navunja, kwa moto navunja, mapanga navunja, navunja antena zao, navunja mawasiliano yao, kwa jina la Yesu. Damu ya Mwana-Kondoo, hawataona nyumba yako, hawataona nyumba yako, hawataona kisima chako, hawataona ofisi yako, hawataona ndoa yako, hawatamwona mume wako, hawatamwona mke wako, hawataona mwili wako, hawataona roho yako. Kwa jina la Yesu, rada zao zinakatika, rada zao zinakatika, antena zao ninazishusha kwa jina la Yesu. Netiwaki ya kuzimu, damu ya Mwana-Kondoo, ninaipiga upofu, ninaipiga upofu, ile giza linakoma kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu ali hai, awatuma malaika kwenye vile visima vilivyochimbwa vikafukiwa na saba, vikafukiwa na wachawi, kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu ali hai, aliyekata tamaa, Mungu wa Mungu anasimama kwa jina la Yesu. Aliyefika mwisho, yeye hachoki wala hazimii, anayeona giza nuru inang'ara. Damu ya Mwana-Kondoo, yeye mwenye kiu, yeye mwenye kiu. Haya ni maji, haya ni maji, haya ni maji. Wao maji, rehema iwe juu yako, msamaha uwe juu yako, huruma iwe juu yako, rehema iwe juu yako, msamaha uwe juu yako, rehema iwe juu yako, msamaha uwe juu yako, kwa jina la Yesu. Bwana wa Mungu ali hai, Bwana anasimama, Bwana anasimama kwenye mzabibu wako, kwenye shamba lako, kwenye mzabibu wako, kwenye ofisi yako, kwenye kisima chako, kwenye biashara yako, kwenye Boda yako kwa jina la Yesu, kwenye bajaji yako, kwenye kijiwe chako, kwenye filamu yako, kwenye mashine zako, nyumbani kwako, anafukua visima, anafukua visima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ziondolewe sasa, ziondolewe sasa, ziondolewe sasa, ziondolewe sasa, ziondolewe sasa. Waliotegemea wachawi, wachawi hawawezi, wachawi hawawezi. Farao alimwambia Musa, ondoa vyura, ondoa vyura, ondoa vyura, ondoa vyura. Imeshindikana kwa wachawi, leo inawezekana, leo inawezekana. Ulikwenda kwa waganga, ulikwenda kwa waganga ya kwamba ungefanikiwa, ya kwamba ungeuza, ya kwamba ungepona, ya kwamba ungebarikiwa. Magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya kipepo hayawezi kutolewa na wachawi na waganga. Yupo Yesu leo, ule moto unakwenda, ule moto unakwenda, ule moto unaongoza, unakata kamba, unakata minyororo, unakata kamba, ule moto unaondoa, unaondoa vyura, unaondoa wachawi, roho za mauti. Ewe mauti ondoka, ewe mauti ondoka, ewe mauti ondoka, roho ya wivu ondoka, roho maskini ondoka, ya kukataliwa ondoka, kifuniko cha kichawi ondoka, kifuniko cha kiganga ondoka, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mauti, pepo mauti unaondoka. Umeua huduma kwa jina la Yesu, unang'olewa leo. Umeua ndoa, unang'oa leo kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, umefanya maji ya kisima chake yawe machungu, hata wale makondoo leo unakung'oa, leo unang'olewa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hata makondoo, hata makondoo, hata makondoo, hata makondoo, hata makondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu ziondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yeye aliyefukiwa, yeye aliyefukiwa, yeye aliyefukiwa, roho iliyofukiwa, roho iliyofukiwa, roho iliyofukiwa inafunuliwa, inafukuliwa, inafunuliwa, inafukuliwa kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, achilia roho yake, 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 achilia roho yake kwa moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu, kwa upanga wa Mungu, ninakung'oa, hautakaa tena kwa jina la Yesu. Aweka huru, achilia huru, aweka huru, achilia huru, hata makano, hata makano, hata makano, hata makano, hata makano, hata makano, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Iachiliwe miguu yake, iachiliwe miguu yake, iachiliwe miguu yake, iachiliwe miguu yake, iachiliwe nyayo yake. Walisema haendi, leo wanakwenda. Walisema haendi, leo wanakwenda, leo wanakwenda. Ule moto, ule moto unapanda kutoka kwenye nyayo kwenda magotini, kwenda kiunoni, kwenda kifuani. Moto damu ya mwana kondoo aachiliwe, afunguliwe zile kamba wazikata, kata kamba, kata kamba, kata kamba, kata kamba, kata kamba, kwa moto la, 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 aachiliwe, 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 aachiliwe. Ule moto unakwenda, vile visima vilivyofukiwa vinafukuliwa, vinafukuliwa, aachiliwe, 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 nena nena, aachiliwe Yesu na nena, aachiliwe Yesu na nena, aachiliwe Yesu na nena, aachiliwe Yesu na nena, na nena afunguliwe kwa moto, afunguliwe kwa upanga, afunguliwe kwa moto, afunguliwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ule mwali wa moto, ule utukufu wa Bwana ananyanyuliwa, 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 ananyanyuliwa kwa lile wingu la utukufu, ananyanyuliwa, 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 anahamishwa, anahamishwa, ananyanyuliwa, anahamishwa, ananyanyuliwa, anahamishwa kwa utukufu, kwa lile wingu, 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 wingu la moto, wingu la moto, moto la, moto la, moto la, moto la, moto la, njoo, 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 lile wingu linaangaliwa, itolewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ananyanyuliwa, ananyanyuliwa, kwa moto, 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 kwa.
Moto, kwa moto. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, visima vilivyofukiwa, visima vilivyofukiwa kwa jina la Yesu Kristo vinafukuliwa. Watoto wako wanaachiliwa, biashara watoto wanafukuliwa, kazi ya mikono kwa jina la Yesu inaachiliwa.
Jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya mwana-kondoo, toka kwenye, toka toka toka, toka, ninakomboa, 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 panga, ninakomboa, panga, ninakomboa, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka toka toka
Kila kisima kilichofukiwa kinafukuliwa, biashara yako, kazi ya mikono yako, huduma yako, watu wanaokombolewa. Njoo, achilia, njoo, achilia, njoo, achilia, njoo, uzao achilie, njoo, uzao achilie, njoo, kazi achilie, njoo, huduma achilie, njoo, kazi achilie, njoo, kazi achilie, njoo, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Miguu yako iliyoshikiliwa inaachiliwa, inaachiliwa, mikono yako inaachiliwa, wamefunga miguu yako
kwa jina la Yesu,
unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa,
Piga,
Mikono yako inaachiliwa, miguu yako inaachiliwa, inaachiliwa. Kwenda